Maisha siku hizi yatachaje kuwa mabaya? Manake zamani mlikuwa baba na mama tu na vitoto vichanga, mnakula heka tatu, mnakula, mnashiba, mnavaa, mnapiga chitu ange, kila kitu. Sasa hivi mmezaa vijana, badala ya kwenda kufanya kazi na wenyewe nao wamekuwa kero kwenye zile nyumba. Alafu naenda kwa mganga eti upate chuma ulete. Ukisikia Shabiby unasema Freemason. Ah, Shabiby yule alipata ulisi, mimi sikupata ulisi bwana. Wengi mnanijua. Wengi wanajuaga Shabiby kalisi. Mimi babangu mmoja alikuwa anatembelea gari hapa, watoto wanaicheka. Ngadu, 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 si unajua yule mzee wa nani? Wa baharini hapa. Eh? Nimesurvive. Mimi nimenunua basi nikiwa na miaka 19. Ndio nimemaliza sekondari, naenda huko kusoma soma college Nairobi. Mimi miaka 21 mimi na basi 5. Sasa wewe kwa nini usemi yule jamaa ni muige niwe na wivu? Kwani yule nani? Yule Shabiby ni nani? Shabiby ana vichwa viwili. Alafu mimi sikuzaliwa kwenye ukoo tajiri kama mnavyofikiria. Muulizeni mjomba wangu anajua. Au dada hapa amezaliwa kule alikozaliwa mamangu Kitandi. Wale mnayenikumbuka mlikuwa mnaniona mimi nikitoka sekondari na trekta swala jinatoka hapa na kwenda mpaka Kiteto. Nimevua shati, nimevaa shuka langu la Kikaguru lile, niko na dunda. Kulima huko kama kawaida. Kila kitu tunaniambia nini cha Gairo? Kulima najua, kila kitu nafahamu, kufuga najua. Survive, lazima uwe na hivyo. Lakini kilichokuja kunisababisha niwe na hivyo ni jamaa tu. Yuko ndugu yangu mmoja Mwarabu alinipa lift ndani mbele kakaa peke yake, mimi kaniweka nyuma ya bodi. Kisa tu kwetu hatuna hela. Ile siku nilisikitika sana. Toka siku nilianza kupambana, nilikuwa nauza mpaka karanga huku nasoma. Wala nani fahamu wanajua. Hasa wewe ulioko hapa unaweza ukawa tajiri muda wote. Tajiri sio kama elimu. Utajiri sio kama nini?
Sio shule,
Sio shule. Mimi nashangaga watu wanasema usisome, ukisoma na nyinyi ndio mnadanganyikaga huko. Na nyinyi vioni siku hizi wajinga wajinga mmejaa wengi. Mnadanganyana huko vioni. Mnasikia kuna mtu anasema elimu, elimu ni process. Elimu ni nini? Maana elimu utaanza kuanzia nursery, utaenda msingi, utaenda level, utaenda A level, utaenda kama umeferi utakwenda diploma, kama umeferi form 4 utaenda certificate, utaenda degree, utaenda masters, utaenda PhD, utafika professor.
lakini sio utajiri.
Hata kama huna kitu.
Pesa.
Lakini utajiri unaweza ukaupata hata hujasoma hata darasa moja. Ndio maana duniani wote, hata mwenye Instagram yule hakwenda hata chuo kikuu, aliona anafundishwa ujinga akaacha, kenda akawa tajiri. Matajiri wengi, lakini amekuwa tajiri. Hapa hapa kuna matajiri wengi wanakuja hapa. Kila nikiangalia sura zao hizi, matajiri wengi wanakuja hapa. Lakini mwenye elimu kuwa tajiri inawezekana. Mwenye elimu kuwa tajiri inafanya nini? Lakini tajiri kuwa na elimu haiwezekani. Kwa sababu lazima uende darasani. Sasa mpaka ujanje kumaliza hiyo wakati lini?
Sasa mzuri tutampeleka huko,
Mpaka uende darasani. Sasa kama mzee Msuri chokutaka leo afike sekondari anafika mwaka gani?
lakini mali anayo.
Lakini si tajiri, uongo.
Tajiri
Chitembele leo ukitaka umpeleke darasani ukaseme akawe na digrii lini?
ataweza. Hai,
Lakini mwenye elimu kuwa tajiri inawezekana. Lakini tajiri kuwa na elimu ni process.
haiwezekani.
Kwa hiyo wanayepata nafasi ya kusoma wasome na wajiendeleze, watapata pesa. Mnanielewa, mnielewe? Na nyinyi msiosoma, mlioishia darasa la 7, mlioishia form 4, mnaweza mkapata hela yoyote muda wowote. Msikate tamaa. Na tamaa zenu mnakaa na wapumbavu. Ukishakaa na watu wajinga kwenye kikundi cha wajinga, jua utakuwa wewe ni taira namba 1, utakuwa wewe ni masikini mpaka siku Yesu anarudi anakuta wewe masikini. Sasa unakaa na wajinga, mnazungumza, mimi yule pale Yona babu yake si alikuwaga tajiri, ndio maana anamtaji. Yule mtaji si alikuwa na fulani. Yule bwana haiwezekani bwana. Yule si alitumia uganga akawa mganga, kawa na hela. Yule si Freemason. Utapigwa chale mpaka sehemu za siri hela upate. Ndio ukweli huo. Huo ndio ukweli. Bana, binadamu unaambiwa ukipata nafasi Hakikisha na wenzio nao unawapa fursa wapate nini?
Nafasi.
Nafasi. Hivyo ndo tunaishi.
Washibe nao.
Na hiyo ndo sadaka binadamu ya aina yote. Hakikisha kila mwenzio naye anashiba. Na mnakumbuka hata napita naomba kula mwaka huu. Si nilisema kwamba sitaki kuongoza watu maskini kwenye jimbo langu. Na hasa nyie vijana. Mnajiona hapo hamna hela, lakini mtapata pesa, msio na wasiwasi. Napoongea hapa hata wengine hamna hata 100 wala akili yako imelala. Lakini akili yote inanyanyuka ukitaka. Nyinyi hapa nikiwapeni pesa mkanunue pikipiki, alafu niwapandishe kwenye Shabiby muende Dar es Salaam, mtakarudi mmenunua pikipiki wanne tu. Wengine mtakuja na pikipiki za wizi, wengine hata makadi original hamuyajui, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa step. Usiwe na haraka. Ukijua kununua baskeli, ukitaka kujifundisha kununua pikipiki, utajifunza, utanunua pikipiki. Lakini ukikaa kwenye kijiwe tu utapata mawazo wapi? Nyi watu wa Msingisi wote, wote watu wa Mnangalini, wote watu wa Ukwamani, wote watu wa Malimbika, watu wa Mawe, mmekaa wote pale pale, wote mna mawazo ya aina moja. Mtapataje mawazo? Hakuna mawazo. Kwa hiyo mikutano kama hii tukiwaita njoni, na mwenyekiti ndo kazi yako, uwaite hao vijana wote, alafu waongea nao au wewe tunajua bado unasoma huko chuo kikuu, lakini fanya maarifa hiyo, wanayekusaidia wakusaidie. Waiteni vijana tuwajue huyu anaweza nini, huyu anaweza nini, tuwaombee. Wale wenzenu wa majiko Simona leo nimeenda pale nimekuta wana majiko 2000. Jamani, si mnawajua wanatengeneza majiko wale?
Ulodi. Ofisi ya mtendaji.
Wana majiko 2000 wanatengeneza. Sasa hivi si matajiri wale.
Sisi Baridi Baridi tunatamani kumsaidia kila mtu nchini Tanzania, lakini tunaweza kufanya.
Piga kazi, jifundishe. Ukiendesha bodaboda yako we ujua kuweka pesa. Unaweka, unapeleka kipande shilingi 7,000, unapata 10,000 za kwako, unakula zote. Kisa unategemea kesho unapata. Siku ukiumwa huna hela. Hata kuweka kidogo kidogo, wekeni, jiwekezeni, fanya kibarua, usione aibu. Gonga kokoto, lima kibarua, fanya nini, wekeza. Ukipata kimsingi chako, nenda hapo, unakuwa tajiri, sio muda mrefu. Tumeelewana jamani? Fursa hapa Gairo zipo nyingi. Ndio maana nimesema mimi sizungumzii historia ya nyuma. Leo hii ukitoka hapa ukienda kuchukua mchele Dakawa, Kimamba hapo, ukileta hapa unapiga pesa. Uongo kweli? Wakati wa mahindi ukienda hapo Kibati, Sunya, wapi, ukileta mahindi hapa Gairo unapiga pesa. Kweli uongo? Ukienda hapo ukichukua ndizi Turiani, ukileta hapo unapiga pesa. Ukichukua mahindi hapa ukipeleka Dar unapiga pesa. Yaani miradi midogo midogo ni mingi. Ukienda hapo mlimani Nongwe kwetu, ukileta mahindi mabichi nini maharage mabichi, ukileta hapa siku za mnada unauza saa hiyo hiyo umepata hela. Ukileta hata masada, nani anajua masada?
Masada.
Mama wanajua eh? Mitundwi, Fushe, Makorobwe, ukileta hapa siku za mnada yote yanauzika. Mumbwiji zote zinauzika. CCM oye! Lakini unataka eti mtaji ufike 500,000, ufike milioni, nani atakupa? Kwa sababu ukipewa milioni leo, kesho imekwisha. Si hujaanzia chini. Ukianza na mtaji mdogo, kwa sababu unapanda polepole, utakuwa na akili ya kutunza pesa. Ukianza na mtaji mdogo mdogo, kidogo kidogo, na akili inapanuka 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 inapanuka, unaendana sambamba na ile pesa. Lakini leo ukiachiwa milioni 10 na kula siku mbili zimeisha. Utaenda kununua kitu cha kijinga. Kama hapa nilitoaga mikopo kwa kina mama hapa. Hapa Gairo mjini ndio imefanya vibaya. Wale wa mama wale walifikisha mpaka milioni 56, wale wa Madege. Wale mama wa Matale walifikisha milioni 20. Wale mama Ikwamba walifikisha milioni 30. Wa mama wa Gairo kaja mama mmoja ananipa mkono hivi. Mwanangu Shabiby, lete mkono. Aya, haki ya Mungu, ubarikiwe kabisa, ubarikiwe. Da. Nikamuuliza gwe kubula choni.
Anigula digodoro. Nikasema hii sasa kiboko. Yaani nimempa mama mtaji, baada ya kwenda kufanya kazi kenda kununua godoro analia. Tunawakumbuka? Nikasema sasa nitafanyaje? Nikajua hii hela badala alipe tuwakopeshe wengine basi. Nikasema haya mama, asante sana, umefanya vizuri. Kalale vizuri na mmeo. Mpate usingizi mtamu. Sasa.